Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Imba kwa nguvu. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu nina furaha, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu nina amani, moyoni mwangu, moyoni mwangu nashangilia, moyoni mwangu, moyoni mwangu hata wapinge, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Asante sana. Mungu awabariki sana. Amina. Moyo wa mwanadamu. Nataka niongee juu ya mambo yanayotakiwa kufanywa upya. Cha kwanza kabisa kikubwa kuliko yote ni moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu. Moyo ni nini? Uko wapi? Nani ana moyo? Hakuna wenye moyo. Nani ana moyo? Nyosha mkono nione wenye moyo. Kuna aina ngapi za mioyo? Kuna aina mbili kubwa. Moja, kuna moyo wa nyama, organ heart, hiki kinachodunda kushoto. Sasa hatuongelei hiki kinachodunda kushoto, tunaongelea moyo. Kihehe wana neno zuri, mugati mnumbula, si ndio eh? Ehe. Wangapi wa Iringa? Ehe. Yes, mugati mnumbula, yani mtu wa ndani. Tunamuongea mtu wa ndani ambako umimi ndio umekaa hapo. Unaposema mimi, sio hili likifua, ni yule wa ndani, the inner man. Mwanadamu ana sehemu tatu. Sehemu ya kwanza mwili, sehemu ya pili moyo, na sehemu ya tatu roho au moyo. Moyo, the soul, wakati mwingine inaitwa nafsi, ndio moyo huo huo. Sasa ni vigumu sana kutofautisha moyo na roho kwa macho, maana moyo na roho Vyote havionekani. Kimoja tu mwili ndio vinaonekana. Lakini ukitaka uvione tofauti yake ni kazi zake. Sasa naanza na roho. Roho kazi yake kubwa ni ibada. Roho. Yesu anasema saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, sio katika moyo na kweli. Yesu amesema tunaabudu katika nini? Roho, in the spirit and truth, sio katika moyo na kweli, katika roho na kweli. Kwa hiyo tunasema the spirit is the center of worship. Roho ni kituo cha ibada. Moyo ni nini? Moyo ni kituo cha maamuzi, center of decision making. Andika hivyo uvitofautishe. Moyo ni nini? Kituo cha maamuzi. Pale ambapo ukiwa mwenyewe mambo yamekusonga, unaanza kuongea mwenyewe kwamba sasa haya mambo nitafanyaje mimi? Unakuwa kama mnajibizana, si ndio? Hapo panapojibizana ndio wapi? Moyoni. Sasa hapo ni pa muhimu sana, maana hapo ndipo panapo control kila kitu, kila kitu, kila kitu. Maana ni center of decision making, kituo cha maamuzi. Amina. Jamani, mnanielewa eh? Yaani hapo ndipo nyeti ambapo mtu akiamua ameamua. Farao akawa mgumu hapo. Hapo ndipo pakafanywa pagumu hapo. Ibada alikuwa nayo, alikuwa anamwabudu Mungu wake Oasis na kila kitu. Pale pale hapo ndipo pakiharibika. Hapo mtu anachukua bunduki anajishuti, anaweka mtutu mdomoni, pa! Hapo pa muhimu sana hapo. Moyo, moyo. Ninasikitika, ninafurahi nisisikitike kwamba sayansi haiwezi kuelezea moyo, na hata madaktari wanaweza kuelezea organ heart hii wanaoifanyia operation, lakini hapo ninapopaongea hakuna sayansi wala taaluma yoyote inaweza kupaelezea hapo, haipo. Elimu pekee ni Biblia kuhusu hiki ninachokiongea, moyo. Psychologists huwa hawagusi hapo, na ndio maana wanasaikolojia ambao ni secular psychologist, wanasaikolojia wa taaluma peke yake wana mipaka. Mimi ninaweza kucancel mtu yeyote hata aliyeshindikana na wanasaikolojia wa kawaida, kwa sababu mimi nina saikolojia ambayo ni Christian perspective ya kibiblia. Amina. Profesa wangu, Profesa Misigaro, ngoja nimheshimu leo kwa kumtaja, alinifundisha psychology katika degree yangu ya kwanza. Nilijifunza mambo ya ajabu sana kumwangalia mwanadamu. Kwa hiyo nikikuangalia tu hivi huwa nakufahamu. Amen. Amina. Sasa wanasaikolojia wa kawaida wanaishia kwenye kupambana na stress. Huyu yuko stress, lakini sasa wanashindwa kuelewa stress inatokea wapi. Wanasema ni mambo yalimsonga. Ndio, yamemsonga. Wapi pamekuwa stressed? Ana mawazo mengi. Ala, mawazo yanatoka wapi? Wanasema tu mawazo. Mawazo si mtu anawaza ili afanye maamuzi. Wanaishia kusema mawazo, wanataja matokeo, lakini sisi tunashughulika na moyo unaozaa hayo mawazo. Kwa hiyo sayansi inashindwa kuugusa moyo na haiujui moyo. Jamani, tunakwenda pamoja eh? Mnanielewa ndugu zangu eh? Mpaka kule mnanielewa? Sasa leo nataka niuongee moyo. Halafu cha tatu, Mwili. Mwili ni visible part of human being, yaani sehemu ya mwanadamu inayoonekana, hii ambayo ndiyo nyumba ya roho na nyumba ya moyo. Hii ni nyumba, lakini pia hii ndiyo chombo kinachotumiwa na roho na nafsi na moyo pia. Hiki ni chombo, umenielewa? Ni chombo. Maana mtu akitaka kuabudu anatumia nini kushika Biblia? Mwili. Roho inabeba Biblia. Akitaka kumpigia Mungu magoti anamwabudu, roho ndio inaongoza ibada, lakini chombo kinachokamilisha hiyo ibada ni nini? Mwili. Kwa hiyo mwili utapiga magoti, haya mdomo utaimba, sawa jamani? Lakini ili aimbe kwanza imeanzia wapi? Roho kwanza, sawa jamani? The spirit. Na moyo pia. Amina. Mtu anapofanya maamuzi, sawa eh? Sasa nakwenda kulala, sawa jamani, moyo unakwenda kulala, nini kinatekeleza? Mwili unatekeleza. Kwa hiyo mwili ni mtumwa. Amina. Mwili ni mtumwa, anayetumwa na moyo, anatumwa na roho. Umeona shughuli iliyopo? Kwa hiyo sasa ni hatari sana usipoangalia, usipoangalia, usipoangalia. Amina. Na ndio maana mtu katika mwili anaweza akafanya vitu vya ajabu sana, mkasema ye, haoni hata aibu. Huyu mwili huwa hauamui wenyewe, mtekelezaji. Shika panga hilo jichome, mwili utanyoosha tu chi chi. Sasa useme huu mkono hauna adabu kabisa, uadhibu mkono, huyu ametumwa. Na ndio maana sasa shetani, kuna kitu cha ajabu sana. Tunasema maadui wakuu ni wangapi? Ni watatu. Amina. Wa kwanza ni nani? Nini? Mwili, sio shetani. Wa kwanza ni mwili, maana huyu ndio anayetumiwa sana. Wa pili mazingira, wa tatu shetani. Na wengi sana ninyi shetani mnamuona wa kwanza, atawakataa siku ya mwisho, atawauliza mliniona wapi? Na Biblia inasema vita vyatoka wapi na mapigano yatoka wapi? Ni katika tamaa zenu. Tamaa, kutamani kuko wapi? Kwenye roho, moyo. Moyo. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mwanadamu sehemu ngapi? Sehemu ngapi? Ya kwanza roho, kazi yake ndiyo kituo cha ibada. Amina. Ya pili ni nini? Moyo, kituo cha nini? Maamuzi. Sasa unaweza ukaona roho na moyo vinavyoweza kushirikiana, si ndio? Vina uhusiano mkubwa, kwa sababu kuabudu nako lazima kuzaliwe baada ya nini? Ya maamuzi. Ya maamuzi. Kuabudu lazima kuzaliwe baada ya maamuzi. Kwa hiyo moyo ni wa hatari sana, kwa sababu unaweza ukaaffect mpaka roho. Ya tatu ni nini? Mwili, ambayo ndiyo nini? Nyumba ya roho na nini? Na huyu moyo. Lakini pia ndiyo mtumishi anayetekeleza yanayoamuriwa wapi? Moyoni. Tumeelewana hapo eh? Kule mmenielewa? Sasa tunasema hivi. Amen. Andika sentensi ifuatayo. Maisha yetu tunayoishi ni matokeo ya mioyo yetu ilivyo. Maisha yako unayoishi ni matokeo ya moyo wako ulivyo. Kiingereza, we live our hearts. We live our hearts. Unauishi moyo wako. Unauishi moyo wako.
You live your heart. Vile ulivyo ndio moyo wako. Ukitaka ujue moyo wa mtu, mwangalie maisha yake, tabia yake, maneno yake, kila kitu. Huo ndio moyo. Na Yesu akasema kiingiacho ndani hakimtii mtu unajisi, ila kitokacho. Na kutoka sio kwa kuongea tu. Akasema moyoni hutoka nini? Maneno machafu, zinaa. Sasa zinaa sio ya mdomoni, maana yake matoleo ni zaidi ya nini? Ya kusema, hata tabia, yani ni vinatoka moyoni. Anapokwenda kuzini mtu imetoka moyoni. Anapokwenda kuiba imetoka wapi? Moyoni. Anapopiga mke wake imetoka wapi? Moyoni. You live your heart. Unauishi moyo wako. Uniangalie sana na muangalie mwenzio uliyekaa naye kama ni mume wako. Leo utamuelewa. Na leo najibu maswali mengi. Ukimkuta bahili wa hera, yani wewe hatumkalishe vikao, maana sio huyu anayetoa shilingi moja kukupa yule mkono. Ule mkono sio ndio mbahili. Huyu ni mtumwa tu, ni moyoni. Kwa hiyo wewe mama mwenye mwanamke bahili, shughulika na moyo wa huo baba. Wewe mshitaki mpaka kwa wazee wako wa nyumbani, wale wenye ndevu nyingi. Hawezi kubadilika moyo bila kubadilika. We live our heart. Naomba unisikilize kweli, kitu kidogo, nina shule kubwa kidogo. Amina. We live our heart. We live our heart. Unauishi moyo wako. Naomba unisikilize sana. Nimeishusha kutoka juu sana hii kitu. Amina. Nimeishusha kutoka juu sana, nadhani unaelewa. Nimeishusha kutoka juu sana. Semeni amina. Sema amina. Nimeishusha kutoka juu sana. Nikwambia profesa wangu ambaye ndio ananifundisha hii kitu, utamuogopa kidogo. Sema amina. Amen. Aha. Sasa unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hivi, hebu andika mambo haya matano kwanza kabla sijakupa mambo yaliyo ndani ya moyo. Nataka nikupe mambo unayotakiwa kujua, mambo unayotakiwa kujua kuhusu moyo, halafu baada ya hapo nikupe mambo yaliyo ndani ya moyo wako. Ni baadhi tu. Nimeyahesabu maandiko yanayotaja moyo nikafika 200 nikachoka. Yako zaidi ya 200 kwenye Biblia, Agano la Kale, la Agano Jipya na la Kale. Yanayozungumzia moyo ni maandiko zaidi ya 200 yanauongelea moyo peke yake kwenye Biblia. Sasa naomba andika mambo unayotakiwa kujua kuhusu moyo. Moja, andika, moyo ulio ndani yako umeumbwa. It is formed. It is formed. It is formed. Maana yake nini? Yaani unatengenezwa, sio kuumbwa na Mungu, unatengenezwa. Hujazaliwa hivyo ulivyo. Hujazaliwa hivyo. Hakuna anayezaliwa mwizi, hakuna anayezaliwa mkorofi. It is formed. Mnanisikia sasa? Naomba nielewe, it is formed. Ndio maana tuna transformation, maana kuna formation of the heart. Sasa tunataka kutransform. Unaumbwa, unatengenezwa, is formed. Na unatengenezwa na nini? Hey, sikiliza sasa. Ehe. Ehe. Amina. Hakuna anayezaliwa mwizi. Hakuna anayezaliwa kahaba. Katoto, kila katoto kanazaliwa ni innocent, hakana hatia kila katoto. Na Yesu akasema watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa kivipi tunapata watu wa ajabu ajabu? Because of the formation of the heart. Mtu anapozaliwa inaanza formation. Haleluya. Jamani, lugha ni nyepesi ni ngumu? Ni nyepesi eh? Mnanielewa? Mnanielewa?
Sasa unisikilize. Amina jamani, hapa panaeleweka? Amina. Sasa tunasema moyo ulio ndani yako unaumbwa au kutengenezwa kutokana na maisha ulioishi na maamuzi ambayo mtu hufanya katika maisha yake. Kutokana na maisha ulioishi toka unapozaliwa. Umeishi wapi? Umelelewaje? Umelelewa na watu gani? Umeishi na watu gani? Mazingira gani? Yaani hayo ndio yanazaa aina ya wewe. Umenisikia? Lakini pamoja na maamuzi ambayo mtu hufanya katika maisha yake, yani mazingira, maisha uliyoishi na maamuzi uliyoyafanya katika maisha yake. Uangalie sana decisions unazofanya na ulizowahi kufanya. Umewahi kuona mtu aliyejaribu kujinyonga wakamkatia kamba? Umewahi kumwona? Hebu mtafute halafu umwangalie. Yaani ukimwangalia tu, yaani hajifichi kwamba huyu mtu alijaribu kujinyonga huyu. Maamuzi unayoyafanya, nataka nikwambie, kama unafanya maamuzi potofu, you are forming your heart. Na wengi wameifanya mioyo yao vile ilivyo kutokana na nini? Maisha uliyoishi. Hujawahi kuona Timotheo alikuwa mwoga, very shy, mtu aliyejaa aibu, hawezi kuangalia watu, ni mhubiri. Mpaka Paulo anamkemea, anamwambia jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Kilikuwa na aibu Timotheo, hakiwezi kuangalia watu, anahubiri ameinama, ndio moyo wake. Lakini hiyo hali ilitokana na nini? Na maisha ya bibi bibi. Alilelewa na bibi bibi bibi, kanakaa ndani kuchochea maharage na kupika pika na kusafisha vyungu, hakatoki nje. Kakawa hivyo hivyo ka vyungu vyungu. Yakobo ni mdanganyifu, si mdanganyifu? Jamani, Yakobo ni mdanganyifu, si mdanganyifu? Alizaliwa mdanganyifu. Udanganyifu uko kwa nani? Kwa mama yake. Maana mpaka anamwambia mimi wacha mchezo, nitamtengeneza mwanambuzi na nitakutengenezea ngozi itafanana na kaka yao. Na kaka, yani yule mwanamke alikuwa ni kiboko yani. Yani anatengeneza ngozi, anamvisha mtu mpaka anaitengeneza mpaka mtu anapapasa, anasahau kwamba huyu sio ngozi ya mnyama, ni mtu. Yani ni mdanganyifu yule mama, anaweza akakuuza mchana. Sasa Yakobo alishinda na nani siku zote? Na mama yake. Maana Biblia inasema yeye kazi yake ilikuwa anakaa na mama yake jikoni akisaidia. Kwa hiyo ukatengenezwa moyo mdanganyifu maridadi. Alidanganya kivumbi mpaka Mungu anakuja kumgeuza Yakobo. Mungu ilimshughuli, alipata kazi. Esau naye Esau naye moyo wake unatengenezwa na nani? Sio baba hasa, yeye wa porini, muwindaji. Kwa hiyo hana uchungu hata wa familia. Ndio maana njaa tu anasema uza uzaliwa wa kwanza, mimi utanifaidia nini? Maana ni jamaa la porini kila siku, halina parental relationship, halina udugu, lilisha kata yeye ni kushinda na ngedere na nyani, yani halijui uthamani ya baba wala mama. Nina njaa mimi, tupa kiuzaliwa cha kwanza kitanifaa nini? The heart is formed. Mnanisikia? Sasa anza kujipeleleza ulikotoka. Yaani usipopona leo sina hatia. This is very scientific, eh? Wasomi mnisikilize sana. Mkitaka reference lakini hamwezi kukipata hicho kitabu. Maana hakiuzwi kwa watu binafsi.
Nataka nikwambie, the heart is formed. Na hapa ninapoongea, wazazi muangalie sana watoto, mnayo ya dharau ndio yatakuwa mioyo yao baadaye, ndio yatakuwa maisha yao baadaye, ndio yatakuwa tabia zao baadaye. Sasa hivi hutaelewa, unatengeneza kiumbe ambacho utakuja kukiogopa mwenyewe. Moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, maisha yako na namna mtu anavyouona ulimwengu sasa na wakati ujao. Maisha yako na namna unavyouona ulimwengu, namna unavyoutazama ulimwengu wako, unavyoutafsiri, kila mmoja na namna anavyoutafsiri ulimwengu, unavyouona ulimwengu wakati wa sasa na wakati ujao ni matokeo ya jinsi mtu alivyo katika vilindi vya moyo wake. Yaani hata kuona ulimwengu na kutafsiri kwamba hali ni ngumu, na kutafsiri ya kwamba haya mambo siyawezi, na kutafsiri ya kwamba hapa Bwana mimi ni hame. Anything you interpret kuhusu mazingira na ulimwengu unaokuzunguka ni matokeo ya vilindi vya moyo wako. Maisha yako na namna mtu anavyouona ulimwengu, yani world view kwa wasomi, sasa na wakati ujao ni matokeo ya jinsi mtu alivyo katika vilindi vya moyo wake. Ni matokeo. Na vision ya mtu inategemea moyo wako ulivyo. How do you see the world? Unauonaje wakati uliopo na wakati ujao? Kuna watu wana tatizo la mipango, haoni wakati ujao, haoni. Tatizo la moyo is wrong reformed. Umeumbika vibaya moyo. Nao huo ni moyo. Moyo ambao unashindwa kufanya conclusion, unashindwa kutoa maelekezo mazuri, unaishia kujiriwadha, kujiambia huenda mimi Mungu kaniandikia hivyo. Yaani huo ndio moyo. Na moyo ukiishia hapo, huugeuzi. Ukishasema Mungu kaandika, utageuza mpaka ukafute yale aliandika Mungu, utakwenda ufute wewe. Hii somo vipi mzee? Mzee Dennis, safi eh? Hivi mnanielewa? Kuna watu hawa ambao wanasema bahati mbaya. Kuna bahati mbaya. Bahati mbaya ni sawa. Bahati mbaya kwa wasiookoka. Lakini sisi tukiokoka hakuna bahati mbaya. Sisi tunaishi kwa mpango wa Mungu. Halafu hata mabaya Mungu hugeuza kuwa mema. Kwa hiyo sisi hatuna bahati mbaya. Moyoni, moyoni. Unakangalia kamoyo kako. Usiangalie ili linafanya mputu mputu hili. Hili linaweza kuugua hata na mafua yakilizunguka linaanza kuzimika. Kako ka moyo ambako hakaumagwi na malaria wala na konokono wala na nini, maana hakana mwili, kamoyo. Hili nalo gonga gonga hili ni chakula tu, kama ni moyo la ng'ombe. Hivi na nyinyi watoto mnaelewa hapa? Maana msikaya sisi masikini wa watu. Na hiyo nao ni nini? Moyo. Yaani unafundisha hapa, mwingine hapa hapa anajistaafikia kwamba hey, hata kuandika mwenyewe kishajienda haraka basi, wengine tutaishia kusikiliza. Hiyo ni nini? Moyo. Maana moyo ukiwa mzuri atapambana, atapambana hata kama kuna mengine hajamaliza, baada ya hapo atatafuta daftari la mwenzake. Naomba mimi sikuandika vizuri, lakini mwingine kwani sikufika mbali. Yani yale kwanza alikuwa anaongea masentensi marefu mpaka nafika mwisho nilishasahau. Ni nini hiyo? Moyo. Nimeshawakamata tayari hapa wenye mioyo hiyo. Yaani bila kuuform moyo wako, your heart must be transformed. Mahali pa kwanza pa mabadiliko ni moyo. Ukishindwa hapo umeshamalizika. Tunaenda Sasa tatu, toka katika moyo unapata mambo manne yanatokea. Moja, unapata au unaona ulimwengu wako. Unaona ulimwengu wako toka kwenye moyo. Pili, matendo yako Yanapatikana. Your actions is a fruit of your spirit. Unayotenda, unayofanya. Si wewe unaona hata kwenye kazi hobi yako ni nini? Unaona hobi yako unachopendelea, si ndio? Mwingine kuogelea, mwingine tennis, mwingine ngumi, mwingine chochote, mwingine kulala. Kila baada ya mchana mimi nina hobi ya kulala. Yaani ukitaka kuangalia unapofanya udahili, nimefanya udahili mara kadhaa. Tunaweka maswali ya namna hiyo tunapofanya udahili. Hata juzi tu, ilikuwa juma ngapi? Juzi tu tulikuwa na udahili fulani. Utacheka. Amina. Utacheka yani unapotaka maswali yanayogusa moyo wa mtu utaona maajabu. Na mtu anachangamka kabisa. Yaani anachangamka na kuandikia hiyo kitu. Alafu nakuja kuangalia unasema huyu sasa hapa ni mpaka Yesu Mnazareti ashuke. Tatu, wanadamu wanajaribu kubadilisha ulimwengu wao. Yaani kupitia moyo wanadamu wanajaribu kubadilisha ulimwengu wao. Wanadamu wanajaribu kufanya nini? Kubadilisha ulimwengu wao kupitia nini? Hivi kwa nini watu wanaenda kwenye sayari ya Mars na wanataka waweke na bendera kuwaone kama kuna maisha? Moyo. Moyo umesababisha calamities, nitakwambia umesababisha majanga duniani. Moyo. Wanajaribu kubadilisha ulimwengu wao, nakwambia. Yaani mbali mbali wakaona sasa kubadilisha ulimwengu tu hautoshi, wakajaribu kujibadilisha na wenyewe. Yaani wana juhudi ya kujibadilisha sasa. Kubadilisha nywele peke yake wameona haitoshi. Sasa wanabadilisha na nyuso. Unaingia theater, kama wewe ni mzee unatoka umekuwa kijana. Wanakufanyia operation kabisa, madaktari wanajua jina mnaoita. Kwa hiyo kuna watu wanaolewa na babu zao. Fanyia operation anachongwa, wamepitiliza sana, ni moyo. Ni moyo. Mpaka wanabadilisha wanaume kuwa wanawake. Moyo. Wanataka kubadilisha tu kitokee kitu cha tofauti. Mwangalie mwanamke akiwa kwenye kioo, ndipo utaelewa moyo. Si kweli? Wamama, si kweli? Yaani unaweza kama mna haraka ukachelewa. Anaangalia hivi, hapa twende. Alafu anakumbuka hakujiangalia sikio, anarudi tena. Kwani nawaonea, si kweli? Sasa utauelewa moyo. Utauelewa moyo. Moyo wa wamama ni rahisi kuuelewa. Utauelewa moyo. Sasa bahati mbaya sasa hivi tuna wanaume nao wanajichubua kabisa, yani wanabadilisha ngozi zao, na bahati mbaya wengine wahubiri. Mimi nimeshangaa kabisa, wahubiri kabisa, na anajibadilisha mweusi, unashangaa amekuwa Fanta tu hapa usoni, ukiangalia chini Coca-Cola. Lakini matatizo hayo ni nini? Moyo. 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 Leo nawaambia moyo. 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 Moyo unaweza kukufanya uishi kwa huzuni. Umekuhubiri moyo mpaka ukajikuta ukajiona wewe si kitu, hata watu hawakuthamini, ukajikuta unanyanyasika, ukaamua kukaa chumbani peke yako. Hujawahi kuwaona mtu anaamua akae mwenyewe, anatoka kula tu baba anarudi ndani. Mchungaji, naam, mume wangu hatoki ndani. Halafu kimsemesha mkali anasema niache. Ni nini? Moyo hutamweza wewe. Wewe unafanya nini? Unaongea na nani? Wewe unaweza kuongea na moyo, nitakuonyesha anayeongea na moyo. Hey. Moyo. Moyo. Hey, moyo. Andika hivi. Kutokana na haya yote Hitaji kuu la kila mtu mmoja mmoja au kikundi au hata dunia nzima ni kugeuzwa mioyo, heart transformation. Kwa hiyo hitaji kubwa ni kugeuzwa mioyo, is transformation. Kwa lugha nyingine, hitaji kuu ni mwanzo mpya. Hitaji kuu, lazima mtu mahali fulani awe na mwanzo mpya. Mahali fulani katika maisha uwe na mwanzo mpya. Mahali fulani katika ndoa uwe na mwanzo mpya. Mahali fulani katika familia uwe na mwanzo mpya. Mahali fulani katika biashara zako uwe na mwanzo mpya. Mahali fulani katika ofisi yako uwe na mwanzo mpya. Nadhani umeelewa sasa nasemaje. Kwa ajili ya hayo yote tuliyoyaangalia hapo juu, tunapata hitaji kuu la mwanadamu ni nini jamani? Ni kugeuzwa, kubadilishwa, transformation. Sio kuimba, sio kurukaruka, sio kucheza. Hivyo vyote, kuimba, kuhubiri, vifanyike, lakini kama mioyo haijageuzwa hakuna kitu kitakachoendelea. Initially, cha kwanza, the first and the foremost event is the transformation of the heart. Moyo usipobadilishwa ni tatizo. Sasa tunasema hivi, umenielewa eh? Na hili badiliko la moyo, Bwana Yesu asifiwe. Hili badiliko la nini? Hili badiliko la nini? Hitaji kuu ni nini? Badiliko la moyo. Na hili badiliko la moyo kwa neno moja linaitwa nini? Kuokoka. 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 Kuokoka ni nini? Kuokoka ni badiliko la moyo analolipata mtu baada ya huyu mtu kutubu dhambi, kumwamini Yesu na kutubu dhambi zake na kuziacha na kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na badiliko hili lazima lidhihirike kupitia tabia na mwenendo wa huyo mtu. Kama unataka hayo, chukua ya kale yamepita. Huko nimeeleza wokovu na hizo sentensi za wokovu zote. Ka kitabu kale ya kale yamepita kanaeleza sasa wokovu na mambo 9 ya wokovu. Wengine hata mjasoma. Narudia tena, hitaji kubwa duniani ni nini? Ni mioyo ya watu kugeuzwa, transformation. Na hili tendo la kugeuzwa mioyo ndilo linaitwa kuokoka. Sema amina. Amen. Amina. Jambo jingine, kutokana na badiliko la moyo au utu wa ndani, tabia na mwenendo, mazingira ya kijamii yanayokuzunguka na mengine yote hubadilika menyewe automatically. Naomba nirudie hili la sita, kutokana na badiliko la moyo au utu wa ndani. Utu wa ndani ukibadilika kikweli, ukageuzwa kikweli, ni lazima mazingira yapatabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yako kuelekea mazingira yatabadilika. Maamuzi yako kuelekea mazingira yatabadilika. Maamuzi yako kwa kila kitu yatabadilika. Kwa hiyo we don't need to fight. Ukikuta tunapambana, badilika, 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 hili tatizo la huyu mtu hajaokoka, hajawahi kubadilika. Aliyebadilika haambiwi badilika. Mnanisikia huko? Na ninataka niwaambie, kuongoza sala ya toba peke yake sio kubadilika.
Kuongozwa sala ya toba lazima kuambatane na transformation, kuambatane na kugeuzwa. Na mtu akibadilika kikweli, lazima mazingira na vyote vinavyomzunguka ni lazima vifate maamuzi ya moyo, kwa sababu tunaiishi mioyo yetu. Huwezi kuwa tofauti moyoni na ukaishi tofauti kwa nje, haiwezekani. Nyewe watoto wengine mnaangalia tu, wengine hata waandiki. Mabingwa wao ni maprofesa, yaani wanakamata tu yote haya nakwambia, wakitoka hapa hawajambo. Hiyo ni tatizo la nini? Moyo. Usicheze na moyo. Nilipokuwa najifunza moyo, hey, nikasema asante Yesu kunijalia kujifunza moyo. Mmenisikia? Is right? A bit academic today. Wangapi tuko pamoja? Nimesema nini? Hitaji kuu la mwanadamu ni nini? Badiliko kwanza. Na hilo badiliko ndio linaitwa nini? Kuokoka. Na nataka useme kwanza kugeuzwa, kubadilika. Kuokoka umekusema kila siku na bado hubadiliki. Kila siku unasema okoka, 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 bado mnasengenya, bado takataka. Nasema hivi, hitaji kuu ni kugeuzwa, transformation, ambalo ndio huitwa nini? Kuokoka. Kwa hiyo hatuanzi neno kuokoka, tunaanza kubadilika. Hilo badiliko ndio linaitwa nini? Kuokoka. Ukianza na kuokoka unakwenda kwenye traditionalism. Kila mmoja anasema ameokoka, huku na vimada ameokoka. Hapana. Hatuanzi na kuconfess nimeokoka kwanza. Amina. Kushuhudia nimeokoka, hatuanzi kusema nimeokoka. Kitu cha kwanza kinatakiwa kwanza ubadilike, ndipo ifate kusema nimeokoka. Kama hujawahi kubadilika, hujaokoka. Hata kama nimekubatiza mwenyewe kwenye mwembe ule, naomba ujiunge na hao wanaobatizwa tena. Umenisikia humu ndani? Hata kama nilikubatiza mwenyewe kwenye mwembe ule pale, lakini kama unajijua hujawahi kubadilika, we umejitapeli mwenyewe. Kwa hiyo jiandikishe upya na uje nikuombee sala ya toba. Na hii sala ya toba ili itoe matunda, usinifate ofisini, uje hapa mbele sasa hivi hapa nikuanike hapa. Ukiona unaona aibu hapa, tatizo la nini? Moyo. Narudia sasa, naomba niwaulize swali zuri. Nini hitaji, nini sababu kuu ya kuhubiri Biblia ni nini? Lengo kuu kuliko yote, yako malengo mengi, lakini sababu kuu kuliko zote ya kuhubiri Biblia ni nini? Why do we preach the Bible? Why do we teach the Bible? The greatest purpose is what? Wanasema ili watu wamjue Mungu, sawa kabisa. Ili watu watembee katika Bwana, sawa kabisa. Lakini hilo sio primary issue. Nawaambia sababu kubwa kuliko zote ya kuhubiri neno ni ili kubadilisha maisha, transform lives. Sababu kuu ya kuhubiri neno au kufundisha neno ni nini? Kubadilisha maisha, to transform lives. Na tunasema hivi ninapofundisha wachungaji, andika hiyo sentensi namba 1. Tunasema hivi, ujumbe wowote unaohubiriwa bila kubadilisha watu marufuku kuhubiriwa. Namba 2, mhubiri yoyote Anayehubiri watu kila siku na kula sadaka yao na vikumi, alafu watu hao wabadiliki, aache kuhubiri. Hakuna sababu ya kuwa anahubiri kila mwaka alafu watu wanaendelea na ulevi. Anahubiri kila mwaka, watu wanaendelea na ulevi. Those are hermeneutical, no, homiletical statements. Narudia tena, any message that which cannot transform lives should not be preached. And any preacher who never transforms his people should stop preaching. Asimama ache kuhubiri. Semeni amina wote. Tuseme amina. Semeni amina mpaka kule na waona vichwa tu. Kwa hiyo sasa wainjilisti mupo? Nyosheni mikono wainjilisti. Haya, kama wewe ni mwinjilisti au unajiita mwinjilisti, hujawahi katika kuhubiri kwako kote walaokoka watu wanabaki huko huko mashambani, acha kuhubiri wewe. Mwingine anasema mchungaji, mimi niombee. Yaani wote ninaohubiri hawasimami. Wote. Sasa una matatizo wewe, kwa nini wasisimame? Jamani amina. Jamani amina. Lengo kuu la kuhubiriwa injili ni nini? Transform lives. Kwa hiyo malizia sentensi hii, Yesu ndiyo mwana mageuzi mkuu. Jesus is the chief transformer. Yeye Yesu alichokuja is to transform lives. Alikuja kubadilisha maisha, kuwabadilisha wenye dhambi wawe wana, kuwageuza wenye dhambi wawe watoto wa Mungu. This is a transformation. Na ndio maana tumepewa injili ya upatanisho, injili ya kubadilisha watu, injili ya kubadilisha. Na shetani anapiga vita hii injili ibaki ya kuombea ombea tu. Sasa hivi vituo vingi ni kuombea ombea, hawaongei juu ya kubadilisha maisha. Njoo upone, njoo upate hiki. Hata wakipona magonjwa yote, lakini hawajabadilika, ni tatizo bado. Huwezi kusolve tatizo kwa kuwaponya watu. Acha wapone, watabaki wezi tena, ndio afadhali waumwe ili nguvu ya kuiba iishe. Wakipona wataiba vibaya. Sasa jamani, wangapi mmeelewa? Tumeanzia kwenye moyo, si ndio? Tumemalizia kwa nani? Kwa Yesu. Ndio mwenye shughuli. Na Yesu, andika maneno haya, Yesu peke yake ndiye anayeweza kubadilisha moyo. Yesu peke yake. Hakuna mtume wala nabii, hakuna kuhani wala nani, hakuna dini wala nini inayobadilisha maisha. Na ndio maana imani pekee duniani ambayo inabadilisha watu kuelekea uzuri ni Ukristo peke yake. Na kwenye Ukristo napo tunachuja, ni wale waliookoka, sio Wakristo wote, ni wale waliookoka, wenye imani ya kuokoka. Imani ya kuokoka maana yake imani ya kubadilika, toka mbaya kuwa mzuri, toka dhambi kuwa mtakatifu. Ni imani ya kubadilika. We believe in transformation. Hallelujah. Yesu akawapa agizo kuu wanafunzi wake na kanisa. Agizo kuu hili linasemaje? Linasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa nani? Is transform. Hawa mataifa wana Mungu? Hawa mataifa si wenye dhambi? Wageuzwe wawe nani? Wanafunzi. Is a transformational commandment. Ni agizo la kwenda kufanya mageuzi, ni agizo la kwenda kufanya mabadiliko. Go and make disciples, not just preach. Sio tu mkapige kelele, sio tu mkasemeseme. Kuna mahubiri sasa hivi ya ajabu sana. Watu anakuja hapo na laptop uwanja wa taifa au popote, anasema haya, ukija na watu 10 unapata laptop.
Kwani hao watu hawajatokea? Yaani jabari, huyu Yesu ambaye mpaka asaidiwe na laptop. Naomba hata maana ya Vuna Tanzania kwa mbinu mbalimbali tuziangalie. Mbinu zingine sio kuvuna. Kuwaleta watu wengi sana mkutanoni na kuambia habari za Yesu wakaenda na dhambi zao is not preaching, sio uinjilisti. Hata wakusanyike waje ule uwanja wa taifa ukawahubiri wakapona na magonjwa wakaenda zao bila kuingia kanisani, bila kuwa wanafunzi, bila kuwa washirika, huo uinjilisti pamoja na bilioni yaliyopotea ni sifuri. Na wainjilisti leo wengi wa kimataifa na mchezo huo, mchezo mchafu, wananisikia nao. Asema mimi siwezi kuja, lazima mkusanye dini zote, halafu wote wahudumu wote. Maana yake na walevi nao waingie, walevi nao na wengine wazinzi wanavaa uniform ya kuhudumia wanaookoka. Sasa hii sio kuhubiri, hii ni wenda wazimu fulani. Samaki anavua samaki, natoboa vitu tu, kwani watanifanyaje? Kwa hiyo kuna mahali fulani ilifanyika hiyo. Nikasikia watu fulani wa chuo kikuu wakapangana kumi kumi, wakasema tuko 10 hapa leo, wewe utatupeleka sisi. Kwani anapiga picha. Alipofika pale, nimeleta hawa 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, laptop. Kesho tena wewe utatupeleka sisi. Kwa hiyo wakaendelea kuzunguka wote wakapata laptop. Unacheza na miguu mbili, usicheze na moyo. Ndio anasema sasa tutaanza kwanza kupiga ngumi. Tutaanza kwanza michezo ya ngumi. Alafu wameokoka. Sawa jamani? Jamani, mimi yani hata sielewi. Wanaanza kwanza ndondi. Wanaanza kwanza nini? Ndondi. Ushe? Ushegi. Aha. Alikuwa ananipa msamiati mwingine wazee. Kwa hiyo anaanza kwanza ndondi. Haya, alafu anasema tuombe kwanza kabla pambano halijaanza. Wanaombea wale watu na ngumi. Unajua, yani moyo ukishadanganyika unakuwa mwenda wazimu. Sasa wewe fikiria Mungu anayepokea hayo maombi ya kuombea watu angane ngumi. Huyo Mungu yuko wapi? Wa mbinguni au wa dunia hii? Alafu akisema amina, ukiwaangalia usoni hawatabasamu. Wewe utatabasamu, unatwangwa ngumi mpaka mwingine chini, na wanapodondoka wanashangilia alivyopigwa. Halafu baada ya hapa sasa wangapi wanataka kumpokea Yesu? Yaani pamoja na michezo hii, lakini Yesu yupo. Hizi ni burudani tu. Yaani huko ni kufirisika. Mimi hata kama wapangane maaskofu wote wa dunia waanze michezo hiyo, nawaambia sitaki ujinga. Yesu wangu hajashindwa kuvuta watu. Alisema nikiinuliwa nitawavuta wote kwangu. Kama hatuwezi kuvuta watu mpaka tuanze sarakasi kwanza, watu wanapandia vichwani 20, alafu watu wanaangalia baada ya hapo sasa mnaonaje? Yesu huyu ndio aliyetupa huu uelewa, ndio aliyetupa huu ujanja. Eti hayo ndiyo mahubiri. Taka taka ya mahubiri, unisikie na mhubiri wa hayo. Hey! Mnanisikia wote? Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Yohana Mbatizaji alicheza sarakasi ngapi?
Naomba, Yohana Mbatizaji alikuwa na sarakasi ngapi? Alikuwa na wanakwaya wangapi? Alikuwa na karatasi ngapi za matangazo? Alikuwa na radio ngapi? Alikuwa na TV ngapi? Anatoka polini, anakula nzige na asali, anasimama mto Yordani, anasema yeah! Ni sauti ya Mungu iliyayo nyikani, asema Elia, tengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia yake. Watu walitoka, ofisi zikafungwa. Na ndio injili niliyokulia mimi. Wanapoanza baba zangu injilisti kina mzee Kulola pamoja na kina mzee Kiwia pamoja na kina mzee Lazaro, hata spika wa kuwa nazo. Baadaye ndio vikaja visipika wa Marekani wakaleta wa missionary vya kuweka kwenye kaboksi, kaspika kamoja na kamaiki kake. Mhubiri anakabeba begani, anasafiri kilomita 30, amekabeba begani, amekabeba begani, anakwenda kuhubiri mkutano wa nje, kanatundikwa kwenye mti mmoja kama kibuyu ndrrr. Lakini ndio hiyo historia unayoikuta iliyobadilisha nchi. Leo vitendea kazi ni vizuri, yani ni vizuri mno, lakini mioyo ya watu imevurugika. Lazima turudi. Sema amina tena. Sema amina. Nani mwana mageuzi mkubwa? Maliza na hili sasa. Sayansi na taaluma zingine tote na nadharia za kidini haziwezi kubadilisha moyo. Zinahusika na milango mitano ya fahamu tu. Sayansi, taaluma zingine zote na nadharia za dini, hivi vyote vinahusika na milango mingapi? Mitano ya fahamu. Haziwezi kubadilisha moyo.